Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Na maswali mawili, naomba ufafanuzi. Swali langu la kwanza nauliza kitaalamu au kiafya, mtu anapokuwa anatokwa na mbegu za kiume huwa anahisi raha, lakini anapokuwa anatoa mikojo huwa anahisi maumivu, na vyote vinatoka katika sehemu moja. Ni kwa nini? Hilo swali namba moja.
Naam.
Swali namba mbili, na maneno tunasema kule wajatu wajihia liladhi fatara samawati, tunaendelea.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu tena anatuambia kwamba hata mtazama mtu usoni ataangalia moyo. Sasa haya maneno huku tunasema tunaelekeza uso wetu, huku Mwenyezi Mungu anasema hata tazama uso. Naomba ufafanuzi hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam. Ama jawabu ya swali la kwanza, shahwa inatoka katika sehemu moja na mkojo. Mkojo unasikia maumivu, sio? Maumivu na manii wakati anatoa inatoka hatusikii. Kwanza unatoka sehemu moja, lakini kwa nyuma kule hawatoki sehemu moja. Hapa katika mbele inatoka sehemu moja. Mkojo unatoka sehemu yao, mathana inaitwa sehemu inakaa mkojo. Inajulikana kila mtu anajua inaitwa kibofu, sio? Lakini manii ina connection ya sehemu ya mwanaume. Sio Kiswahili inaitwa nini? Sitakutaja, lakini ushaelewa, sio? Inapita kule. Kutoka damu inapita kule, inabadilika itakuwa shahwa. Maana mtu kama anapata dharba sehemu yake ya khisia chini, unajua, umeelewa sio? Khisia hii kama mayai mbili ile, kama mtu amemkumiza huwezi kuzaa. Sasa ile inatoka kule itipita damu, thumma inabadilika, Allah abadilisha katika shahwa manii kutoka hapa, lakini wanakutana njia panda tu, lakini wote hawatoki sehemu moja. Imana dini yetu Allah ameamrisha Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtu shatoka manii kafanya jimaa, kafanya tendo ndoa, aoge. Kwa nini? Kama wewe unaingia msalani unajisaidia haja ndogo, kama haja ndogo unakubana unasikia maumivu, lakini kama unaenda kujisaidia unasikia nyepesi. Lakini huyu manii bado kutoka, basi inatoka na ladha na anafanya taathir kwa mwili mpaka mwili inasikia kama ganzi, mwili inalegea. Maana sheria imeamrisha ni mtu aoge, ile maji baridi inakupa. Allah ni tahara, lakini ulama wanasema yake maji apate baridi ile mtu apate nguvu arudi. Sasa hawatoki sehemu moja, lakini wanatoka sehemu tofauti. Kama kina mama sehemu yao ya siri, mkojo unatoka sehemu maalum na haidhi inatoka sehemu maalum, damu yao inatoka katika kizazi, lakini ina njia mbili, na hii kwa chini ya njia mbili hawatoki sehemu moja. Manii tahir sio tahir, ina khilafu kauli, naongeza kichumbari, kauli sahihi manii sio najis, ni tahir. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.